Karibu tena mpenzi mtele wa makala ya Zilizala Viwaliza katika nafasi ya 11 msimu uliopita. Bidco United walianza msimu na lengo la kumaliza katika nafasi za kwanza 10. Kwa sasa wako katika nafasi ya 11 jedwalini huku wakitazamia kujizolea alama kwenye mechi zilizosalia na kutimiza ndoto yao. Ivy Tera alitangamana nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Naam, niko hapa katika uga wa mazoezi wa Ngenda, kaunti ya Kiambu, mahali ambapo Bidco United wanaendeleza mazoezi yao. Bidco United wanajiandaa kuchuana na timu ya Bandari FC siku ya Jumamosi. Bidco United wanashiriki ligi kuu ya FKF nchini ya wanaume, wako katika nafasi ya 11 wakiwa wameandikisha ushindi mara 8, wametoka sare mara 9 na kupoteza mara 8 msimu huu. Wana alama 33 na nitaweza tu kuzungumza na kocha mkuu aweze kunieleza jinsi matarajio yanavyoendelea na jinsi msimu wake umekuwa. Karibu sana coaches kwenye Zilizala Viwanjani, anza na kujitambulisha jina lako.
Kwa majina zangu ni Anthony Akhulia. Mimi ndio kocha mkuu wa Bidco.
Kocha, msimu uliopita mlimaliza katika nambari ya 11. Msimu huu mechi ni 25, umemaliza katika nafasi ya 11, umeshinda mara 8, umepoteza mara 9 na umepoteza mara 8. Unajihisi vipi wewe kama kocha?
Nadhani tukiangalia msimu vile umekuwa, tumekuwa na matokeo mchanganyiko sana. Na vile umesema, ukiangalia kushinda na kushinda na kushindwa na draw ni karibu sawa. Kwa hivyo tumekuwa na mchanganyiko sana kwenye matokeo yetu, lakini tunajaribu tufanye vyema. Hii mechi tunaenda Bandari tuone kama tutapata ushindi.
Mechi mingi msimu huu hamjaweza kuchezea katika uwanja wenyu wa nyumbani, uwanja huu umefungwa. Pengine imekuwa ni changamoto gani kwa wachezaji wako wewe kama kocha na hata pia wachezaji wako na hata pia mashabiki wenyu?
Ukweli tumekuwa na changamoto hapo kwa uwanja. Thika Stadium ukweli ilifungwa na kaunti. Mechi zetu mingi tumecheza wakati ule Annex ilikuwa wazi, tulikuwa tunacheza Annex. Wakati huu tunacheza Machakos. Mechi zetu za nyumbani tunacheza Machakos. Na imekuwa ni ngumu ukitoka Thika hadi Machakos ndio nyumbani, na kwa ni changamoto kubwa sana kwa timu, lakini tunajaribu. Uzuri ni kwamba zile mechi tumecheza Machakos tukiwa nyumbani hakuna game tumepoteza. Zile game pia tulicheza tukiwa Annex, pia hakuna game tulipoteza. Zile game tumepoteza tukiwa nyumbani tumepoteza Thika. So pia naweza sema ni blessing. Yeah.
Mliweza kubanduliwa katika Mozzart Cup na timu ya KCB. Kama kocha ulijihisi vipi?
Ilikuwa haikuwa nzuri, ilikuwa mbaya. Nilijiunga na timu tukiwa ndio tunaenda kwa hiyo mechi, nilikuwa nimetoka kwa timu ya taifa. Naweza sema hatukucheza vizuri kwenye hiyo mechi. Tulikuwa KCB walitumia nafasi zao vizuri kwenye hiyo mechi. Mchezo wenyewe ulionekana tulikuwa tunamiliki mchezo, lakini sasa tukafanya makosa wakati wa kuzuia set pieces na tukafunga mabao mawili na set pieces. So ikakuwa mechi yetu nyingine yenye ligi yenye tulikuwa tunacheza nao ilikuwa kidogo ingebidi tufanye marekebisho.
Na aliyekuwa anazungumza ni kocha mkuu wa timu hii ya Bidco United akieleza tu kwamba matarajio yake ni kwamba timu hii itaweza kumaliza katika nafasi za 10 bora. Bila kupoteza nafasi, nitaweza kuzungumza tu na nahodha wa timu hii, naye pia tueleze matarajio yake ni yapi na pengine wanajiandaa vipi wanapotoka hapa Nairobi kuelekea kule Mombasa kuchuana na Bandari FC. Karibu sana kwenye Zilizala Viwanjani, anza na kujitambulisha jina lako.
Kwa majina naitwa Jacob Onyango na tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ya Mombasa. Tunataka kwenda huko kurudi na point 3.
Msimu huu mmeandikisha matokeo mchanganyiko mchanganyiko, pengine tatizo limekuwa ni lipi?
Naweza sema hatujakuwa na shida mingi sana juu tuko na timu nzuri, timu ambayo inaweza perform, na bado ukiangalia kwenye jedwali tuko na uwezo wa kumaliza katika yale malengo yetu pia.
Msimu uliopita mlimaliza katika nafasi ya 11. Msimu huu mechi hazijaisha, msimu hujakamilika, lakini mko katika nafasi ya 11. Pengine matarajio yenu mkianza msimu yalikuwa ni yapi na mlikuwa mnataka kumaliza katika nafasi ya ngapi?
Tukianza msimu huu tulikuwa na mpango wa kumaliza katika top 10, na ukiangalia kwenye table hatuko mbali na malengo yetu bado, na tuko na uwezo na imani ya kwamba tutamaliza top 10.
Na tulivyosikia kutoka kwa kocha mkuu na hata pia nahodha wa timu hii, timu hii inazidi kujitahidi tu kuhakikisha kwamba watamaliza katika nafasi ya 10 bora. Kutoka uga wa Ngena narejesha kwako studioni. Jina langu ni Ivy Terry.
Nichukue taarifa ambazo zimeoana sana na.